Sana TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu, tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Jifunze Qur'ani kupitia channel yetu ya Sana TV. Alhamdulillah, hivi sasa tupo katika kuisoma hukumu za Qur'ani pamoja na Qur'ani, kwa maana kwamba tunasoma sura na huku tukienda pamoja na kuzijua hukumu zake ili tuweze kwenda pamoja katika kusoma Qur'ani na hukumu tukiwa tunazifahamu kwa kupitia pamoja kujifunza na kuzieleza namna gani ya usomaji wake vile vile. Na hukumu tuliyokuwa nayo mbele leo baada ya kushasoma idgham, tunafata hukumu ya iklab. Iklab tunayo leo hapa, tutaitolea taarifu yake na iklabu ni nini. Leo inshallah tutakuja tufahamu baada ya kumaliza kipindi kilichopita ambacho tumeielezea idgham kwa ufasaha kabisa na kwa hukumu na kwa herufi zake na kwa aina zake na vigawanyo vyake. Na leo tunakwenda kuiangalia iklabu. Iklabu ni nini? Tuungane pamoja tuende kuisoma hukumu ya tatu. Ndugu yangu mtukufu, unaifuatilia vipindi hivi kwa ajili tu ya kujifunza. Leo tupo kwenye hukumu ya tatu ambayo ni iklab. Kama tunavyoona ubao wetu ni huu, maandishi haya yanaelezea iklabu ni nini. Tutaangalia kwa pamoja. Alhukmu thalithu, hukumu ya tatu. Alhukmu thalithu, hukumu ya tatu tunaisoma leo ni al-iklab. Iklabu nini kwa lugha ya Kiarabu? Al-iklabu lughatan, iklabu kwa lugha ya Kiarabu maana yake ni tahwilu shay'in, ni kugeuza kitu. Tahwilu shay'in ni kugeuza kitu. An wajhihi, kukitoa katika njia yake, yani kukigeuza kitu, kukitoa katika njia yake, ndio maana ya iklabu kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo iklabu lughatan tahwilun ni kugeuza shay'in, kitu, au wajhihi, kukitoa katika njia yake. Lakini pia wanawazuoni wao wamesemaje kuhusu iklab? Istilaha wao wanasemaje? Wastilahan wao wanasema ni ja'alu harfin makana akhar, maana yake ni kuifanya, kuiweka herufi, ja'alu harfin makana akhar, kuiweka herufi sehemu nyingine. Maana yake ni kuiweka herufi sehemu nyingine, maa muraati alghunna, pamoja na kuchunga ghunna, pamoja na kuchunga ghunna. Kwa maana ya kwamba wanawazuoni katika fani hii ya tajwidi wanasema ni ja'alu harfin, ni kuijalia harfu, ni kuiweka harfu pahala pa herufi nyingine pamoja na kuchunga ghunna. Wal ikhfa'u, pamoja na kuficha, fil harfi al-awwal, katika ile harfu ya kwanza, pamoja na kuificha ile herufi ya kwanza, maana ile herufi ya kwanza utaificha. Kwa hiyo wal ikhfa'u fil harfi al-awwal, na pamoja na kuificha ile herufi ya kwanza. Wal muradu bil harfi al-awwal, na makusudio ya herufi ile ya kwanza, maana yake makusudio tukisema herufi ya kwanza nini? Ni annunu sakina. Hii herufi yenyewe ya kwanza ni annunu as-sakina, nuni ya sakina, wa tanwini na tanwini. Hizi herufi yenyewe ambayo inakusudia wal muradu bil harfi al-awwal, na makusudio ya ile herufi ya kwanza nini? Annunu sakina, ambayo ni hii Tunaikusudia nuni sakna na ile fathatain, kasratain na dhammatain na tanwini, ndio hizo. Almunqalibaini, zilizogeuka kuwa miman, kuwa mimu, zilizogeuka kuwa mimu. Kwa hii nuni sakna au tanwini tutakuja kuona namna ya herufi ya iklabu itakapoingia baada hii nuni sakna na tanwini, vipi inageuka kuwa mimu. Darasa yetu ya leo, kama tukumbuka ya kwamba tumesoma tukujua hukumu ya tatu katika hukumu zetu zile nne ni al-iklabu. Iklabu nini? Ni al-iklabu lughatan, iklabu kwa lugha ya Kiarabu ni tahwilu shay'in, ni kugeuza kitu an wajhihi, kukitoa katika njia yake. Wasilaha wao wakasema ja'alu harfi makana akhar, ni kuiweka herufi sehemu nyingine, maa muraati alghunna, pamoja na kuchunga hunna, wal ihfa'u fi alharfi alawwal, na kuficha ile herufi ya kwanza. Herufi ya kwanza itakuwa inafichwa, tutakuja kuona namna gani inafichwa ile herufi ya kwanza. Wal muradu bil harfi alawwal, na makusudio katika kuitamka ile kuisema hii herufi ya kwanza tunakusudia nini? Annunu sakina, nuni ya sakina, wa tanwini, na tanwini, almunqalibaini miman, zilizobadilika kuwa mimu. Kwa hii nuni sakina na tanwini katika hukumu yetu ya iklabu tutaona namna gani zinabadilika, zinasomwa kwa mimu badali ya kuwa nuni sakina au tanwini katika mifano. Na baada ya kwenda kuiangalia herufi za iklabu, kuiangalia herufi ya iklabu tukishajua ni ipi na namna gani ya usomaji wake, tutakuja kutagundua namna gani zinabadilika. Kwa hiyo itosheka ya kwamba hukumu ya tatu katika hukumu zetu nne ni iklabu, ambayo leo tumechanganua taarifu yake na maelezo yake kwa ufupi. Kwa inshallah ungana na mimi katika vipindi vijavyo katika kuiangalia vizuri iklabu na namna ya uchambuzi wake. Inshallah, kwa hayo machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.